Nataka tu nisitoke bure. Sema tu jambo, sitaki kuongea sana nikienda siasa, lakini nishinde hivyo tu. Hii ndio maombi yangu.
Ukishinda unaenda kufanya nini?
Nitakuja kurudisha shukurani.
No, sitaki.
Hautaki tena?
Mimi sitaki shukrani.
Haya, nitashughulikia watu wangu kutoka kwa moyo wangu.
Oh.
Sitawashughulikia ati kwa sababu nisaidie. I will sacrifice from my heart. That's why tutaelewana.
Lakini tuelewane kwamba ikifika mwaka mmoja baada ya election na hujaanza kuwashughulikia, hii anointing ambayo imekuweka uongozini ikutoe uongozini.
Ama failure. Mungu anione.
Sawa.
Asante, nimeshukuru. Nimeshukuru.
Hiyo ni deal hiyo. Ni deal.
Nishapata sasa. Aha.
Haya, nenda uchukue.
Asante sana.
Lakini ujue usipowashughulikia 12 months baadaye vile utakavyotolewa ujue.
Mwaka moja. Kwa mwaka wa kwanza. Pastor. Legeza kamba.
No. No. Sababu mwanangu, wajua this is the point. I know I have the gifts, but I have to be very careful on how I use this gift. Sinaombeanga watu wanapona kansa. Kufanya mtu kuwa kiongozi si ni rahisi, lakini anaenda kufanya nini? So ni lazima tuweke mkataba. Si miaka 5, ni mwaka mmoja waanze kuona matunda. Okay, tangia niwaambie mnakuja hapa Majaoni, tushawahi kuchangia ujenzi wa hapa? Tumewahi fanya harambee tunajenga hapa? Huwa nawaambia, nani alikuja Majaoni? Nilikuwa ninawaambia mkitaka kujua kile najenga, chukua gari nenda Mavueni ukague sadaka unayotoa inafanya nini. Watu wa benki walikuwa wanauliza kwani hiyo kanisa inajenga nini, inajenga nini? Walikuja hapa wenyewe juzi. Because sehemu ya management ya hii banki inafuatilia. Nilimwambia banki yangu, fuatilieni, uangalie tunatumiaje resources hizi na hii na hii na hii. Unapeana nafasi kwa bank, fuatilia, ili yule mshirika ambaye huwa anakuja. Baba, kuna watu wanapata pesa kwa kanisa, mahali inaenda ujui, and they get millions, mahali inaenda ujui. Alafu tena tuchange, tuchange jameni, tithe ilienda wapi na sacrifice ilienda wapi na shukrani ilienda wapi? Na ni wewe pastor na mke wako na watoto wenu wawili mlipeleka pesa wapi? So mimi huwa nasema, baba, unaona ile lori, ile tipa imesimama hapa, hiyo ni ya church, hiyo tipa ni ya church. Kuna JCB nyingine hizi za excavators hizi za church, vitu vingi zingine. Kuna shamba nyingine nimelipia jana 42 acres ya church. Kuna nyingine yatakana nilipie sijui wapi ya 30 acres ya church. Hakuna kitu ambacho kimeandikwa jina langu tofauti na gari ambayo inaitwanga ile nini, inaitwanga nini? Kuna ukinunua gari ile kitu system ufungue ndio upate logbook, sijui inaitwanga nini hii. Ana nitaikumbuka.